Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale ulipo duniani. Mimi ni Rashid Lusambo Brino nikiwa na Elfas Kibenge nyuma kamera. Hapa tupo Kiliba, Msheferia Bafulero, mjini Uvira pia. Ukiangalia nyuma yangu kuna kitu kikubwa ambacho ni kisiwa. Kwa wale wapenda raha, wapenda kuvuma, watafikiri labda ni sehemu ya enjoy, sehemu hii hapa ni piscine wapenda nao kuogelea, ila sio hivyo, tofauti na wale wapenda raha. Hapa ni sehemu ambako Wabelgi walitengeneza hichi kisiwa kwa malengo kadhaa ya kusaidia walimaji na societe civile ambayo inafanya na societe ya Sucrerie ambayo inatengeneza miwa huku chini na ilikuwa inalima miwa huku chini. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, nikwambie kwamba tutakwenda kuongea na chef wa hapa ili kujua ukweli kuhusu hichi kisima. Hichi kisima kina mambo mengi pia tulisikia hapa Kiliba kuna barrage, kuna mambo mengi ya kutosha ambayo utakwenda kujua wewe ulikuwa uyajui, ila kupitia Tanganyika TV utakwenda kuijua. Twende sambamba mpenzi mtazamaji ili upate habari kuhusu Kiliba.
Kwa majina mimi naitwa Maboko Thomas, mimi ni chef d'avenue hapa Kiliba Hongero. Hiki kisima ambacho kiko nyuma yetu ni kisima ambacho kimetengenezwa na Wabelgi, bado ni muda mrefu sana ambacho kimetengenezwa. Labda mtu ambaye amezaliwa mu ane 75 ane 72 hakuwahi kuona kisima hiki jinsi kilivyotengenezwa. Lakini shabaha ya kisima hiki kama tunavyofuata ma historiki, sababu ya kisima hiki ni sababu ya kusema ya kwamba kisaidie population communauté yetu nzima katika mji huu wa Kiliba na zone yetu ya Uvira. Maana kisima hiki kina msaada mkubwa kwa communauté yetu. Kisima hiki kina njia tatu. Shabaha ya hizo njia tatu zinasaidia kwa ngambo ya ulimaji. Huo ulimaji, hizi njia moja ambao ukiangalia juu kwenye kilalo kikubwa, njia ambayo inapatikana kwenye mkono wa kuume ni njia ambayo inapeleka maji ku societe ya Sucrerie Kiliba na inanywesha shamba za miwa na mashamba ya watu kadhalika ambao ni walimaji. Na ukigeuka ngambo ya kushoto huku chini kuna njia ingine ambayo inapeleka vile vile maji ku mashamba ya miwa ambazo hazilimwi tena, bado zilikuwa zinalimwa zamani na mashamba kawaida ya communauté. Na ukigeuka huku chini chini kabisa kuna njia ingine ya tatu ambayo inaitwa njia ya kutoa uchafu. Hiyo njia ambayo inatoa uchafu wakati maji yanaingia mengi, yanasukuma matope, yanasukuma michanga, na hiyo uchafu unavimbisha maji kutokufanya circulation mzuri katika kisima hiki. Na hiyo njia ikishafunguliwa mara moja inatoa uchafu mwingi na kutoa huo mchanga na matope, na kisima kinabaki cheupe.
Na baada ya hii njia ya kutolea uchafu ikifunguliwa, yale maji pia yanamwagwa wapi? Hayaendi pia kwenye mashamba au hayamwagi kwenye mto wa Kiliba?
Uchafu huo unaingia kwenye mto wa Kiliba, mto Kabambi. Maana huo mto wa Kiliba haicho kisima, ni mto ambao unateremuka na kuteremusha uchafu wowote ule ambao unaweza kutoka fasi zozote na kutoka katika kisima, unateremushwa ndani ya mto huo na kuteremuka mara moja na kuacha kisima kiwe safi.
Moja kati ya habari ambazo tuliwahi kuzisikia sikia sana, watu walisemaga kwamba labda huu upande ambako watu waliacha kulima pori ilitokanaga na hali kuwa ndogo ya usalama, mpaka baadhi ya watu wakaanza acha kulima huku miwa, ila kuna mashamba mengine mpaka sasa hivi au watu waliachaga kulima ikabaki tu pori na sehemu nyingine ndio kuendelea kulima.
Hizo shamba za miwa ambazo zilikuwa zinapatikana zikilimwa huko ngambo ya huku upande wa chini, kwa njia hiyo mojawapo zimeacha kulimwa kwa sababu ni shamba za miwa ambazo zilikuwa zinalimiwa na societe ya Sucrerie. Wakati societe ya Sucrerie iliwahi kuwa saa vile inasimamishwa na kushimama katika mvuma ya kazi, shamba hizo zikashimamishwa, ikabakilia kulima ngambo moya shamba zao, shamba za societe ambazo ni shamba za societe zenyewe ambazo zilikuwa zikingali zinalimwa mpaka sasa zinaendelea kulimwa. Hizi ambazo ziko zinapatikana upande wa kushoto huko chini ni shamba ambazo ni za watu kawaida, ambazo ni shamba za miwa ambazo societe alikuwa analimia watu. Kwa sababu ya hiyo ameendelea kulima shamba zake, akaacha shamba za watu communautaire ndizo ambazo zimesimamishwa, na shamba hizo zimegeuka mojawapo shamba za mihogo na shamba za mihindi na shamba za mbegu kadhalika na shamba za mipunga. Wamezibadili hizo shamba kuwa hivyo, lakini zilikuwa ni shamba za miwa za kufurnire sukari ku societe yetu ya Kiliba.
Labda shefu, kwa kujiongeza mambo mengine, labda tuseme kupitia hii Kiliba sasa hivi watu wanaweza wakalima mashamba ya miogo hata sio wakati wa mvua, hata wakati wa jua. Kupitia hii sasa hivi wakati wa kipwa watu wanaendelea kulima kwa kutegemea haya maji, au wakati wa kilimo na wakati wa kilimo mpaka mvua inyeshe, na wakati wa masika wasilime, wanalima mpaka wakati wa mvua au vipi?
Kisima hiki Wabelgiji wamefanya hapa, wametufanyia faida moja kubwa. Maana kisima hiki kina faida kwetu, maana wakati wowote ule tunalima vitu, ikiwa wakati wa jua, wakati wa mvua, tunalima wakati wowote ule mimea ambayo tunaweza kupendelea kulima, tunalima pasipo na shaka, maana kufatana na hii kisima, kufatana na njia hizi ambazo zimechorwa, njia hizi kanali ambazo zinateremsha maji, tunalima wakati wowote ule ambao tunaupenda. Ndio faida ya hiki kisima na njia hizi ambazo zimetiliwa katika kisima hiki.
Lengo kubwa, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, wa Belgium walitengeneza hichi kisima katika hali ya kusaidia societe, ulisema societe ya Sucrerie, kwa sababu ya kunywesha miwa na mashamba kadhaa wa kadhaa. Ila hatutoishia hapo, tutazungumzia hii njia nyingine, labda ina vitu viwili tofauti, maji ya kwenda pia kunywesha mimea kwenye mashamba tofauti na mashamba, pia kuna kitu kingine ambacho labda unaweza ukatuzungumzia, kwa sababu tuliwahi kusikia barrage Kiliba. Hiyo barrage hapa sioni, labda ni nyuma ya hichi kisiwa au kwenye mto kule juu, au labda ni karibu na hapa. Utupe nafasi ya kutuonesha na utupe nafasi pia ya kupaongelea vizuri.
Faida ya hiki kisima vile vile katika njia hizi ambazo zinapatikana katika hiki kisima, kuna njia mojawapo ambayo kuna shite moja ambayo imefurahiwa na wakaona ya kwamba kunaweza kutoka faida ya umeme huo ambao unaitwa barrage hapa kwetu Kiliba, na ndiko hako kunapatikana hiyo baraje ambayo inaendelea kuwekwa pale ili tupate umeme katika mji huo wetu wa Kiliba, kufatana na njia hiyo ambayo inapatikana katika hiki kisima ngambo ya kushoto katika hiki kisima karibu kabisa.
Ilikuweje wakaji wa Kiliba kupokea baraje ile? Na ukiangalia baraje kidogo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe na umbali kidogo na watu, ila hii hapa haijajengwa vizuri, haijafungwa vizuri, iko pa karibu na watu, ila raia wa Kiliba pia wakuona madhara yanaweza katokea muda by muda au vipi?
Kwa sababu ya hayo hayo mawazo ya kupatikana na madhara katika kuwa pembeni na watu, ndiyo maana na umeme huo haujaendelea. Tukiwa tukiendelea kuomba Mungu atusaidie kututumia wafadhili ambao wanaweza kutusaidia ili tuangalie jinsi ya kusitiri na kujengea ili madhara hayo yasiendelee kupatikana katika mji huu wetu wa Kiliba kufatana na umeme huo.
Na mijengo ya kisasa kuna mapisini. Ukifika kwenye mijengo ya kisasa ambayo kuna mapisini, huwa kunawekwa watu ambao wako pale katika hali ya kuokoa wale ambao wanaweza kusikia raha ya kuingia mpisini wakoge, ila hawajui kuogelea. Wanapoingia mle kidogo wanakuwa hawajui kuogelea, wanakaribia kufa, watu wanaingia na kwenda kuwachukua kuwaponya. Hapa je, paishawahi kufa mtu au hichi kisima kina rindi kubwa sana au tu ni kawaida, maji ya kawaida, mtu akiingia au maji yanamfikia humu hivi?
Ni maji ya kawaida ambayo yanaingilia katika kisima hiki. Hapo na hapo kunakuwa wazamu ambao wanasimama hapa, wanashinda hapa wakitoka huko magharibi ili kuchinga ulinzi wa kisima hiki ili watoto wadogo wasije wakadumbukia ndani na kuangamia na kuleta madhara.
Kwenye Tanganyika TV ya Kifalme, mpenzi mtazamaji, nilikuwa na mzee hapa amenielewesha mengi ya kutosha. Natumaini wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo duniani utaenjoy vya kutosha na chef ambaye ametuambia majina
Mimi ni Maboko Thomas, Chef d'Avenue wa Kiliba Hongero.
na mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, cheza kwanza na kamera ya Elfas Kibenge apate kuonesha moja ya zile njia ambazo mzee alizungumzia, na kule pia kwenye barrage kamera zetu za Tanganyika TV zitafika kule. Elfas Kibenge yuko pale katika hali ya kukuletea hayo mambo ili upate kuyaona. Asante.
Siku ambazo zimewekwa eko hii baraje ambako kunapatikana hii njia ya Hongero ni siku ambazo hazifahamiki vizuri, lakini kumekusha kupitia muda mrefu ambao muda wa kutosha ambako kumetiwa hii baraje yetu ya moto.
Na hii hapa ni barasha ambayo iliwekwa na serikali au ni ya mtu mbunge au raia mwenye kuwa na hela yake, mwenye kuwa na roho safi ambaye amesaidia wakaaji wa Kiliba moto.
Hawa ni wasaidizi ambao wamejitolea ya kwamba na sisi tu wakaaji wa Kiliba tunaweza kusaidiwa na kupata umeme katika mji huu wa Kiliba.
Umeme ulifanya siku ngapi au mpaka sasa hivi? Najua kawaida ya barasha kishakuwa umeme ni muda wote ule, kuanzia asubuhi kunaingia kunakucha, kunaingia kunakucha. Sijui kama hii hapa ni kawaida kama baraja zingine pia.
Huu umeme haujakuwa kama umeme kawaida, maana ukingali na matatizo mengi. Ukingali unatarajiwa kufanyika umeme kama ilivyo kawaida, lakini kwa sababu ya mapiese mamoja mamoja ambayo hayajakuwa heko, ndio maana umeme haujakuwa kama umeme ulivyo.
Ila kwenye zile habari za rambirambi, unajua kitu kifanyika sehemu, habari hazikuwagi nyingi kama vile watu ambao wako nje ndio wanasikiaga habari na uzito wa lile jambo. Walituambia kwamba kipindi walijaribu kuwasha moto ulikuja kuwa mwingi, mampuli akaungua ungua mengi mpaka watu wakajisikia labda kuwa na hofu fulani. Sijui hilo jambo pia liliwahi kutokea. Hao ndo zile maneno ya watu kuzusha.
Hizo ni shida ambazo zimetokea kwa kufatana na umeme huu, maana hiyo piesi ambao wanaitarajia kuipata ni piesi ambayo inachunga moto na kuugawa kama ilivyo utaratibu. Maana hiyo piesi haijapatikana, ndiyo maana moto huo unaripuka moja kwa moja na presio mingi, maana hapa kuna shite moya ya nguvu na kuna moto mwingi. Tukishapata hiyo piese inaweza kusaidia na moto unakuwa kama kawaida ya umeme.
Tukiachana na hayo, turudi nyuma tulivyoongelea kisiwa hichi ambacho kinagawa maji kwenye mashamba tofauti tofauti na sehemu nyingine. Sijui kama huku pia walimaji wanakuwa wanalima vipi na wakati mashine inakuwa iko hapa ambayo inatupatia sisi umeme.
Itakuwa vizuri, maana umeme huu hauzuii maji kuteremuka, na ndipo unahitajika maji kuwa mingi na walimaji wanahitaji maji kuwa mengi, na ndiyo maana hakuna sababu ya kutokusema kama umeme unaweza teremuka na walimaji wakuwe na sababu ya kutokupata maji.
Una miezi mingapi sasa hivi haufanyi kazi baada ya kukosa ile PS ambayo ilitatiza watu yani ilitatiza engineer ambao walitengeneza hii katika hali ya kuchuja moto usiwe mwingi na usiwe mdogo?
Inakuwa karibuni miezi 8, miezi ya kutosha, umeme huo haujakuwa unawaka. Baada ya kuwaka unarepua na kuungua na kuunguza mampulu na kuunguza maparei ambazo zinawashwa katika manyumba, na hapo hapo wanazimisha. Inaonekana ya kwamba kuna shida ambayo imesababisha kufatana na hizo piesi ambazo zikingali zinakosekana.
Kupata umeme, mpenzi mtazamaji, kila mkaaji wa Kiliba alinjoi na akafurahi na akajisikia kwamba Kiliba sasa hivi imebadilika, inakuwa na mabadiliko mengi tofauti tofauti. Sasa kuna kuwaga zile changamoto na zile shida mpaka mtu anafikia hatua kujutia na baadhi ya vitu kuanza kuharibika, mapare, mampul kuungua. Nyinyi kama washef, ni malalamiko gani ambayo mlipokeaga kwa raia ya uchungu na wakafanya nyie kweli kusema labda kujuta mpaka tena umeme kuwa?
Sasa mpaka hivi tunapana malalamiko kwa wafadhili wengine ambao wanakuwa juu kuwalilia na kuwaomba hitaji ya kwamba watufanzie hima mahali hapa ambapo tunakuwa, watufanzie msaada ya kupata hiyo piese ili umeme huu utimilike katika mji huu wa Kiliba.
Labda shefu, kwa kumalizia malizia, kipindi wale walikuja kuweka hii, hakuna siku aliwahi kutaja ni shirika fulani ndio lilileta hii au ni deputy fulani au yeyote yule ambaye alikuja kuweka hii ya kuachaga anataja jina au watu wa Kiliba wajui shirika ipi ambayo iliwawekea umeme.
Sio wadepite wala watu fulani ambao wamejitaja, ni wafadhili wa mji huu wa Kiliba ambao wamejitoa na kufanya ujuzi kama na huu, kufanya kwamba na sisi watutilie moto katika mji huu wa Kiliba.
Labda ulikuwa na mengine ya kuongezea ambayo mimi sikupata nafasi ya kukuuliza. Mimi ni mwanadamu sikamiliki, ila bado wewe unakumbuka vya kutosha. Mbele ya kamera ya Tanganyika TV ulikuwa na lipi la kusimulia na la kuongeza ili kuleta maendeleo makubwa kama, kwa sababu umeme kwenye mji fulani, umeme ukiwepo ni moja kati ya maendeleo makubwa sana. Sehemu mtu anakaa lazima umeme uwe.
Sisi kufatana na hayo ambayo umetuswali, tunayo furaha sana kuona umeme umeanzishwa, lakini kunayo hiyo sababu ambayo imejisababisha ya kwamba tumekosa hiyo mojawapo piesi ambayo imetusababisha sisi kukosa umeme hapa, ndiyo huzuni ambayo tunayo. Ikiwa kunaweza kupata mfadhili ambaye anaweza kujitokeza na kutufanyizia msaada kama ilivyo kawaida, tunaweza kushangilia na kufurahi sana, maana hiyo tunaihitaji, tunaingoja kwa hamu na kwa furaha mwingi sana katika mji wa Kiliba.
Wabunge wanapenda vitu kama hivi, hawajaanza kujitokeza bado kuja kutoa msaada au idea yoyote kuongeza kuhusu hilo, wakati kwa sababu tunafikia muda kama unavyojua mwenyewe.
Kuna wafadhili ambao wamejitokeza ya kwamba watasaidia. Hayo ni maneno ya wanadamu, hatujui sasa ya kwamba watatimiza hao hawatatimiza.
Naitwa Rashid Lusambo Brino, nyuma ya kamera niko naye Elfas Kibenge. Acha nitoe shukrani za dhati na upendo kwa wafadhili wote ambao wanaisupport Tanganyika TV na kuifanya nguvu ili sisi kufikia hapa ambako tulipofikia. Usichoke kufuatilia vipindi vyetu, usichoke kusubscribe channel yetu popote pale ulipo duniani. Kuwa na nguvu za kutosha, pia Mungu atakubariki kama utaendelea kuifuata Tanganyika TV, TV la wengi ambalo linaleta habari zilizokuwa kamili.